اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بني عبيدك، اللهم إنا عبيدك وأبناء عبيدك وأبناء إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في شيء من كتابك أو استأثرته به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وهمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. يقول الله تعالى في محكم تنزيله: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. واقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Darsa jana tulisimama kwenye aya 7, na leo tutaanza kwenye aya hiyo. Tutasogea kidogo leo, tutasoma aya takriban 8 na zaidi kidogo. Tusome maelezo mengi tushatoa kwenye darasa zilizopita kuhusiana na aya hizi. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, kwa hakika kuna kwa Yusuf na nduguze, ikhwatihi, ndugu zake, ayatun lisailin, alama nyingi kwa wenye kuuliza. Kwa hakika kuna kwa Yusuf na ndugu zake alama nyingi kwa wenye kuuliza. Idh qalu, kumbuka pale waliposema, la Yusufu, wallahi Yusuf, ukitaka utasema hakika Yusuf, wa akhuhu, na ndugu yake. Jamaa walisema hivyo, ndio maqulu alqawl. Idh qalu, kumbuka pale waliposema, la Yusufu wa akhuhu, Yusuf na ndugu yake, ahabbu ila abina minna, wanapendeza zaidi kwa baba yetu kuliko sisi. Ahabbu, wanapendeza zaidi, ila abina, kwa baba yetu, minna, kuliko sisi. Baba anawapenda sana hawa. Wa nahnu usbatun, na hali ya kuwa sisi ni kundi, kundi lenye nguvu, na hali ya kuwa sisi ni kundi. Inna abana la fi dalalin mubin, hakika baba yetu yuko katika makosa ya wazi. Inna abana la fi dalalin mubin, hakika baba yetu yuko katika makosa ya wazi. Dalali hapa ina maana ya khata, maana ya makosa. Kwanza tunafanya tarjama baadhi ya aya na tutaanza kutoa maelezo haya. Kama ikiwa Yusuf na ndugu yake wanapendeza zaidi kwa baba, tufanyeje? Rai ikaja ya kwanza, uqtulu Yusufa, muweni Yusuf. Uqtulu Yusufa, muweni Yusuf. Au itrahuhu arda, au mtupeni katika ardhi ya mbali. Au itrahuhu arda, au mtupeni yeye katika ardhi ya mbali. Yakhlu lakum wajhu abikum, utakuelekeeni nyinyi tu, itakuwa faragha, yatafaraghu lakum, utakuelekeeni nyinyi tu uso wa baba yenu. Yakhlu lakum, utakuelekeeni nyinyi tu wajhu abikum, uso wa baba yenu. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, na mtakuwa nyinyi baada yake ni watu wema.
Watakunu min ba'dihi qauman salihin, na mtakuwa nyinyi baada yake ni watu wema. Qala qailun minhum, akasema msemaji mmoja miongoni mwao, la taqtulu Yusufa, msimuue Yusuf. Mjadala wao baina yao, na Allah ndiye anatusimulia. Qala qailun minhum, akasema msemaji mmoja miongoni mwao, la taqtulu Yusufa, msimuue Yusuf. Wa alquhu fi ghayabati aljubbi, na mtupeni kwenye kina cha kisima. Wa alquhu fi ghayabati aljubbi, na mtupeni kwenye kina cha kisima. Yaltaqiquhu ba'dhu sayyara, watamuokota yeye baadhi ya wasafiri. Yaltaqiquhu ba'dhu sayyara, watamuokota yeye baadhi ya wasafiri. In kuntum fa'ilin, mkiwa ni wenye kufanya basi fanyeni hivyo. Kama mtakufanya fanyeni hivyo, msimuue. Tieni kwenye kisima. Lakini kisima hakikuwa na maji mengi, kwa hiyo mtieni kwenye kina chake, mtupeni hapo. Wasafiri watakapopita njia hapa watamuokota huyo. Maana ilikuwa kama kisima kirefu kina maji mengi, basi ilikuwa hakuna tofauti baina ya rai hii ya kwamba wawe na hii ya kutoka kisimani. Maana kitu kisimani kama maji ni mengi atakufa, na yeye ni mdogo. Lakini inaonekana kwamba walipata amani, au mmoja wao akawa akili yake au moyo wake ulikuwa na huruma kidogo, na akaona kwamba kwenye kisima hakuna hatari ya kufa, atiwe kisimani ana hata kufa, atakapokuja atamuokota. Kuliko kusema utamwacha, utakwenda kumuua au mtamwacha huko maporini kwenye majangwa. Na wanasema kwa wakati huo majangwa ya Filistini ilikuwa mbwa mwitu wake ni wakali sana, ukimwacha kule atauliwa, atauawa. Lakini salama ni kwenye kisima hapa. Inaonekana kwa kisima kama atiwa mtu basi hafi. Ikaja rai hii ya takhfifu kwamba alquhu fi ghayabati al-jubb, mtupeni kwenye kina cha kisima. Kisha akasema yaltaqituhu ba'd as-sayyara, watamuokota yeye baadhi ya wasafiri. In kuntum fa'ilin, ikiwa nyinyi ni wenye kufanya basi fanyeni hivyo. Haya ndio mashauriano yao na ndio njama zao hizi, na inaonekana walikuwa wakimfuatafuata baba yao kila mara kwa sababu ya maneno yanayokuja mbeleni. Sasa baada ya kuafikiana mawazo haya na kupanga waliyopanga, wakamwendea baba yao. Qalu ya abana, wakasema ewe baba yetu, malak, una nini? Una nini wewe? Malak, una nini wewe? La ta'manna ala Yusuf, mbona hutuamini juu ya Yusuf? Kauli hii inaonekana kwamba kabla ya hapo walishamfuata na walimuomba, inaonekana kwamba mzee wao akawa hayuko tayari kuwapa kumwacha Yusuf aende na wao. Ndio maana wakasema mbona hutuamini? Malaka la ta'manna, malaka la ta'manna ala Yusuf, wakasema wewe baba yetu una nini, mbona hutuamini juu ya Yusuf? Wa inna lahu lanasihun, na hakika sisi kwake yeye ni wenye kumfanyia ikhlas. Wa inna, na hakika sisi, lahu, kwake yeye, lanasihun, ni wenye kumsafishia nia, wenye kumfanyia ikhlas. Nusu ina maana ikhlas vile vile. Nia zetu sisi kwake yeye ni nzuri tu, hatuna nia mbaya na yeye. Wa inna lahu lanasihun. Arsiluhu ma'ana ghada, muachie yeye kesho pamoja na sisi. Yarta wa yal'ab, aburudike na acheze. Wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi ni wenye kumhifadhi yeye. Hakika sisi ni wenye kumhifadhi yeye, wenye kumlinda. Kama una wasiwasi labda kuna jambo lolote la kutokea, sisi tutamlinda, lakini arsiluhu, kwa maana muachie, muache, mpe ruhusa. Arsiluhu ma'ana ghada, muachie yeye kesho pamoja na sisi. Yarta, aburudike, kwa maana acheze na sisi. Wayal'ab, na acheze vile vile. Wa inna, na hakika sisi, lahu lahafidhun, hakika sisi kwake yeye ni wenye kumhifadhi, tutamhifadhi sisi. Kwa hiyo wakazungumza maneno wakayatilia mkazo kabisa. Lugha ya Kiarabu imekuja kuonyesha adawat za taakidi, za kutilia mkazo, adawati za taakidi, kwa maana kwamba imekuja kwa ajili ya kutia mkazo, yaani ibara zimekuja katika sura hiyo, na wao walikuwa si Waarabu, wao wanazungumza lugha nyingine si kwa Kiarabu. Qur'ani ni ya Kiarabu na anayesimulia ni Allah. Inaonekana hata maneno yao yalikuwa yako katika sura hiyo ya kutilia mkazo.
Mkazo uko wapi? Wale waliposema inna, sababu inna na ismu yake ilikuwa ni inna na. Alafu pia wakasema lahu lahafidhun, wakaika na lamu pale mbele, wa inna lahafidhuna lahu, kila neno yakatangulizwa kwa ajili ya kuchunga kutilia mkazo zaidi. Qal, baba yao akawajibu sasa, inni la yahzununi an tadhhabu bih. Jambo la kwanza akasema Nabiullahi Yaqub, hakika mimi kunanihuzunisha mimi kwenda naye, hakika mimi kunanihuzunisha mimi nyinyi kwenda naye, mkiwaona nyinyi mko pamoja naye mimi napata huzuni. Jambo la kwanza hili. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bih, akasema hakika mimi kunanihuzunisha nyinyi kwenda naye, wa akhafu an yakulahu dhibu, na nina hofu asije akaliwa na mbwa mwitu. Wa akhafu, nina hofu an yakulahu dhibu, asije akaliwa na mbwa mwitu, naogopea asije akaliwa na mbwa mwitu. Jambo la pili, yani mambo mawili. Wa antum anhu ghafilun, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kumsahau, mmeghafilika, mmemwacha. Wa antum anhu ghafilun, na hali ya kuwa nyinyi ni jumla halia, wanasema wao ni wao halia, ni hapo, sio wao ya atf wala sio wao ya maia, ni wao ya hali. Sasa mtaghafilika, ataliwa na mbwa mwitu, hali ya kuwa nyinyi mmeghafilika, mtazidiwa na michezo, alafu mbwa mwitu pengine atamla. Haya ni mambo mawili. Tunaona katika faida kwamba katika mambo yasiyotakikana hutakiwi kumpa khasimu yako hoja. Nabiullahi Yaqub alifanya hivyo na wao wakaitumia hoja hii. Hiyo hoja ya pili ndio waliitumia hii. Ilikuwa hii katika akili yao. Qalu, wakasema la in akalahu dhibu, akiliwa na mbwa mwitu, wa nahnu usba, na hali ya kuwa sisi ni kundi, inna idhan la khasirun, basi sisi tutakuwa ni wenye kuzembea, mufarritun, yani sisi tulivyokuwa kundi hili kubwa. Wakatumia ile ile lugha ya usba ya kwanza. Mara ya kwanza walipomwendea baba yao au walipokaa kushauriana, wakasema kwa nini baba yetu anampenda sana Yusuf na ndugu yetu, na hali ya kuwa sisi ni usba, kundi sisi, kwa maana sisi tunamfaa akitaka jambo fulani, nataka watoto wangu kufanya hivi, sisi tuna uwezo wa kufanya, tuna nguvu, alafu tuko wengi, nendeni mji fulani, nendeni nchi fulani, sisi tunasafiri, tuna shida yote, hapati tabu hiyo, kwa sababu sisi tupo. Lakini sasa yampenda huyu mdogo ambaye hana uwezo huo. Alafu huku nako tena wakatoa hoja ya usba, kwa sababu huyu ataliwa na mbwa mwitu na sisi ni kundi, watoto wako sote sisi tuko hapa, kaka zake tupo, vipi ataliwa na mbwa mwitu? Na in akalahu dhibu, akimla yeye mbwa mwitu, kwa maana akiliwa na mbwa mwitu, wa nahnu usbatun, na hali ya kuwa sisi ni kikundi cha watu, hali ya kuwa sisi ni kundi kubwa, inna idhan la khasirun, hakika sisi kwa wakati huo itakuwa ni wenye hasara, wenye kuzembea. Abdullah Yaqub akawapa kama tulivyosema katika darasa zilizopita, idha nazala alqadaru dhahaba al-lubbu wa amiya al-basar. Qadari ya Allah inapotaka kushuka, ile akili pia nayo inaondoka kidogo na macho yanapofuka. Alishajua kwamba hawa jambo lao si zuri, lakini akawapa. Falamma dhahabu bih, basi walipokwenda naye, wa ajma'u, na walipoazimia, ayajaluhu fi ghayabati al-jubb, kumtia kwenye kina cha kisima, wa auhaina ilayhi, na sisi tukampelekea wahi kwake. Allah akampelekea ilham pale alipoazimia. Sasa akawa anamtia kwenye kisima ili kumuondoshea ile huzuni kubwa ambayo inaweza kumpata. Allah akampelekea wahi, la tunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Wahi unasema kwamba utawasimulia jambo lao hili na hali ya kuwa wao hawatambui. Wahi akaletewa baina Allah kwamba hawa, wewe usio na wasiwasi, leo utatoka humu, itafika siku utakuja kuwasimulia, mnakumbuka mlifanya hivi na hivi, la tunabbi'annahum biamrihim hadha, utawaelezea jambo lao hili. Hii ni taslia kwake. Walipomaliza kazi yao, wajau abahum ishaan yabkun, wakamjia baba yao jioni na hali ya kuwa wanalia. Wakaja na vilio sasa, wanalia kwelikweli. Wajau abahum ishaan yabkun, wakamjia baba yao wakati wa jioni na hali ya kuwa wanalia. Qalu, wanasema ya abana, ewe baba yetu, inna dhahabna nastabiqu, hakika sisi tulikwenda kushindana. Inna dhahabna nastabiqu, Hakika sisi tulikwenda kushindana mbio, kushindana farasi mathalan, au kushindana kupiga mishale. Tulikuwa tunashindana. Watarakna Yusufa inda mata'ina, na tukamwacha Yusuf kwenye mizigo yetu. Faakalahu dhi'bu, akamla yeye mbwa mwitu. Nani alimla mizigo? Akaliwa na mbwa mwitu. Kwa Kiswahili cha chepesi utasema akaliwa na mbwa mwitu. Ukitafsiri neno kwa neno utapata akamla yeye mbwa mwitu. Kiswahili ya kitoshelezi kwenye dhamiri, yeye nani sasa? Akamla yeye mbwa mwitu. Mtu anaweza kufahamu kwamba Yusuf akamla mbwa mwitu. Lakini haya madai ya uongo yanaletwa na ndugu zake Yusuf, kaka zake, anamwambia baba yao, sisi tumekwenda kushindana tukamwacha Yusuf kwenye mizigo yetu, akaliwa na mbwa mwitu. Wama anta bimu'minin lana, na wewe si mwenye kutusadikisha sisi, walau kunna sadiqin, japo kuwa sisi ni wenye kusema ukweli. Wanajikinga tayari. Sisi tunasema kweli, lakini wewe utusadikishe. Lakini ndio hivyo, sisi tumekwenda kushindana, tumemwacha Yusuf huku nyuma, mbwa mwitu akaja akamla Yusuf, lakini wewe utusadikishe. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, na wakaja na kanzu yake ikiwa na damu ya uongo. Waja'u ala qamisihi, wakaja na kanzu yake, kuleta ushahidi sasa kwamba wao sio walifanya makosa, kwamba wao hawakumuua. Sasa waleta ushahidi baada ya kutoa kauli, madai waliyoleta, ushahidi wao ni nini? Kanzu. Waja'u ala qamisihi, wakaja na kanzu yake, bidamin kadhibin, ikiwa na damu ya uongo. Itakuwa ni bao ya musahaba. Qala, akasema baba yao sasa Nabii Yaqub, bal sawalat lakum anfusukum amra, bali nafsi zenu zimekupambieni kutenda jambo baya, zimekuzainieni nafsi zenu zimewazainieni, yani zimewapambia kutenda jambo, jambo lenyewe ni baya. Fa sabrun jamilun, basi subira yangu kwa mlioyafanya ni subira njema. Takdiri yake sabri sabrun jamil, fa sabri sabrun jamil, basi subira yangu kwa yale mliyoyafanya ni subira nzuri. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Allah ndiye mwenye kuombwa msaada kwa yale mnayoyaeleza mnayosimulia. Haya masimulizi yenu mnayataja au kutaka msaada ni Allah tabaraka wa taala. Aya ngapi tutakuwa tumesoma? Takriban 11, sio? Tuendelee. Kila zina maelezo kwanza. Maelezo yatafuatia. Zaeleweka, tuendelee au patosha kwanza? Patosha. Ahlul ilmi kupitia aya hizi au kisa hiki kwanza. Maana hapo sasa kadhia iliyopo ni kwamba wamekaa njama, wakapanga mipango yao. Walipoona kwamba mipango hii mzee hatatoka hapa, vyovyote atakapokwenda, lakini mzee hapa hatoki, Yusuf tutampata. Tumfanyeje Yusuf? Tukimtia mikononi sisi Yusuf tumfanyeje? Wakashauriana, mwisho wa shura yao ikaonekana kwamba wamtupe kisimani, wasimuue wala wasimweke katika sehemu ya hatari sana, ikawa mauti ya karibu zaidi kuliko uhai, nao ni kumtupa, bali wamtie kisimani. Akishapatikana kwa kisimani, akishatiwa kisimani, basi kuna watu watakuja kumwokota, akidi lazima wasafiri watakuja. Na hao ni wafanya biashara, na wakati huo biashara za watu ni biashara nzuri. Kwa hiyo watakuja kumwokota, watamfanya bidhaa, atakwenda kuuzwa kwenye safari. Kwa hiyo lile la kuwa baba yetu yuko mbali naye litapatikana bila yeye kudhurika. Kwa hiyo baada ya kufanya njama zao hizo, na kweli wakamchukua Yusuf, wakaenda naye wakamtia kwenye kisima. Kosa lilikuwa moja tu, ni kosa la kumpoteza Yusuf, kumtenganisha yeye na baba yake na ndugu zake wengine. Yaani ndio wao wanakata udugu. Lakini kosa hili likazaa makosa mengine. Miongoni mwa makosa hayo ni uongo. Kwa wajau abahum ishaa yakun, wakamjia baba yao wakati wa jioni, hali ilikuwa wanalia na kilio juu, kuonyesha kwamba hapa pia kuna mafunzo tunajifunza kwamba mtu asihukumu mambo kwa dhahir ya mtu mmoja vile anavyoonekana. Mtu anaweza akaja akawa analia, usije ukaona kwamba analia ndo kadhulumiwa. Pengine yule analia ndio dhalimu mkubwa, kutoa machozi kabisa na makamasi yamtoka mtiriziko, kumbe yeye ndio muovu mkubwa. Sasa hawa wamekuja wanalia, kisha wakasema maneno yao waliyosema kwamba sisi wala tumefanya hivi na hivi.
Alafu wakaitumia hoja ile ile baba yao kwamba naogopea asije akaliwa na mbwa mwitu. Wao wakashika pale pale, kaliwa na mbwa mwitu. Hoja hiyo hawakuwa nayo. Kwa wakashikilia kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Kwa hiyo wakaishikilia hiyo hoja hiyo, wakamletea mzee wao. Isitoshe, baada ya hapo pia wakaleta ushahidi kuonyesha kwamba kufoji ushahidi si mambo ya leo. Tangu zamani watu walikuwa na tabia ya kufanya foja, watu wakafoji ushahidi, vitu vya kuundaunda wakavifanya kuwa ni ushahidi. Lakini na wao Allah tabaraka wa taala akawafanya akawafumba macho yao, wakabainika uongo wao mbele ya baba yao. Ushahidi walioleta ulikuwa haujatimia. Vipi? Wameleta ushahidi pungufu kwa sababu walisahau kuichanachana kanzu ya Yusuf. Maana mbwa mwitu huyo alikuwa mstaarabu sana. Alipotaka kumuua Yusuf akamvua kanzu kwanza. Kanzu imekuja nzima kabisa, ina damu tu, hakuna mahali hata pamoja kwamba hapa ilipita ukucha wa mbwa mwitu. Haiwezekani. Kitu cha kwanza angerarua ile kanzu. Sasa hili ni jambo ambalo umelisahau, na siku zote watu waongo wanafichuka katika hali kama hizi. Anaweza akafoji kila kitu, kila kitu akafoji, kila kitu kimekaa sawa, lakini ukija kitazama pengine kasahau tarehe, kaandika tarehe ya leo, shafoji hapo. Kati akaandika majina na saini za watu mpaka washakufa miaka mingi. Huyu alitiaje saini mpaka shakufa huyu? Lakini tayari Allah atakumpofoa mtu kwa sababu ya ushahidi wa uongo. Sasa hawa walighafilika wa jamaa, hawakuzinduka kwamba kanzu hii itawaumbua. Ndio maana baba yao akawa pale pale akawaambia, nafsi zenu zimewapambieni jambo, kuna jambo nyinyi mmelipanga, lakini Allah ndiye wakutakiwa msaada. Bal sawwalat lakum anfusukum amra, lakini akasema fasabrun jamil. Hii inaonyesha matunda ya subra. Mtu anapokuwa amepatwa na mtihani, subra ni jambo la msingi sana. Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam pale pale akaonyesha kwamba yeye atasubiri kwa huu mtihani, lakini hakuna kutakiwa msaada katika hili isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Na wao kuna jambo wamelifanya si zuri. Kwa maneno haya, hii ni lugha waliotumia hawa, ni lugha ya kutaka kujitetea. Walau kunna sadiqin, wewe bwana huwezi kutusadikisha sisi. Wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, hukuwa wewe mwenye kutusadikisha sisi japokuwa sisi ni wa kweli. Wanataka kujisadikisha wao wenyewe, kutilia nguvu kwamba wao ni wa kweli na hali ya kuwa ni waongo. Kadhalika katika maelezo ambayo ilikuwa tuliotoa jana kidogo baada ya swali lililoulizwa kwamba kuna baadhi ya walinganizi wanaelezea kwamba inaonekana Nabiullah Yaqub alimili kwa mwanawe Yusuf mapenzi ya ziada, akawa hakufanya uadilifu. Kuna lugha kama hizo, lugha ya kimakosa kabisa, kwa sababu ni tuhuma dhidi ya nabii. Nabiullah Yaqub ni nabii wa Allah, hawezi kukosa uadilifu. Nabiullah Yaqub alikuwa na sababu za kumpenda Yusuf pamoja na ndugu yake. Hakutajwa katika Qur'ani kwa sababu atosheleza kutajwa afdal, yule mafdhuli akaachwa. Nabiullah Yusuf alikuwa na sababu za kupendwa na Allah na baba yake pamoja na ndugu yake, kwa sababu kwanza wao ndio walikuwa wadogo. Na siku zote mtu anapokuwa na watoto, kuna watoto wako 12, watoto 8, 20, wengine ushawalea washakuwa wakubwa, wanajitambua na mambo yao, na vingine vidogo vidogo ndio vya kuwa sasa, hiki cha miaka 6, 7, yule na miaka 10, vingine tayari ni wakubwa. Mapenzi ya kumpenda huyu mtoto mdogo kwa udogo wake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko yule mkubwa. Yule mkubwa na mambo yake, kama kuna kumpenda basi nampenda kwa aina yake, lakini si kama yale mapenzi ya mtoto mdogo unavyompenda. Sasa Nabiullahi Yaqub alimpenda Yusuf kwa sababu ya utoto wake, udogo wake, yeye na ndugu yake. Na Waarabu, kuna mmoja aliulizwa kuhusiana na mambo haya watoto, ayu waladika ahabu ilaika, ni yupi katika watoto wako anapendeza zaidi kwako? Akajibu akasema, saghiruhum hatta yakbur, mdogo wao mpaka akue. Yule mdogo katika wao anampenda sana mpaka atakapokuwa. Wa ghaibuhum hatta yarji, na yule ambaye hayupo mpaka atakaporudi.
Wa maridhuhum hatta yashfa, hatta yushfa au hatta yashfi, mpaka apone. Na mgonjwa wao, akiwa mgonjwa basi nampenda zaidi mpaka atakapopona, namuonyesha ule upendo. Na hivi ndivyo ilivyo kibinadamu, watu wote wako namna hii. Pia wanataja, wanasema Yusuf na ndugu yake Binyamin, kwa sababu ukisoma kwenye vitabu vingine Yusuf anamuita Joseph na Binyamin ni Benjamin. Sasa Yusuf na Binyamin pamoja na udogo wao, mama yao alifariki wakiwa wao bado ni watoto. Kwa kitu kingine kilichoongeza mahaba ya Nabiullah Yaqub kwa watoto wake hao wawili ni kuwa mama yao amefariki. Sasa akawa anaweka karibu sana, na haya ni katika maumbile ya kibinadamu, ataka kufanya ta'widh, yani kufidia ile nafasi ya kuondokewa na mama yao, kwa aonyeshe kwamba yeye anaweza kushika nafasi zote hizo. Kadhalika jambo jingine ambalo limepelekea Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam ampende Yusuf zaidi, na hili ni jambo si la kulaumiwa, ni kutokana na sifa zake alizokuwa nazo tayari, ni ishara za utukufu za unabii wake, kuonyesha kwamba huyu anakuwa na shani. Kwa hiyo si upendeleo wa kikawaida tu kwamba anawapendelea tu kwa sababu binafsi au kwamba wale hawapendi, na uadilifu uko hapo hapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa liepushwe, mtu asilizungumze kwa manabii. Na masala haya nikutaja, inna abana la fi dhalalin mubin, hakika baba yetu katika upotevu wa wazi. Dhalali iliyokusudiwa hapa sio dhalal ambayo ni khilafu hidayah, kinyume na hidayah. Dhalali iliyokusudiwa hapa ni kukosa kujua hakika ya mambo. Kwa baba yetu ana makosa, kwa maana hakupatia ule uhakika wa jambo lilivyo. Sasa na hii inakuja katika maneno ya Waarabu, kadhalika inakuja katika matumizi ya Qur'an. Na lau kama wangemnasibishia baba yao kwamba ni mpotevu, upotevu kwa maana ya kinyume na haki na yuko katika hayuko katika hidayah, basi ingekuwa ni makufara, kwa sababu baba yao ni nabii na wao wanajua kwamba baba yao ni nabii. Kwa hiyo dhalali iliyokusudiwa hapa ilikuwa ni dhalali ya kutokujua uhakika wa jambo, na ndio maana kipindi kile walikuwa wakisafiri wakirudi, bado baba yao anawauliza habari za Yusuf, mpaka wakamwambia, akasema qalu tallahi innaka la fi dhalalika alqadim. Akasema hapa kwa Allah, hakika wewe bado katika yale makosa yako ya zamani. Yusuf hayuko tena duniani, Yusuf aliliwa na mbwa mwitu, yani baada ya miaka mingi. Kumbe Yusuf alishakaa, alishachukuliwa pale, amekwenda kuuzwa, amekaa nyumbani kwa mfalme mpaka amekuwa, mpaka ikatokea ilitokea, akafungwa Yusuf, akakaa gerezani mpaka akatoka, akawa bwana mkubwa huko Misri. Sasa baba yao akikaa sasa, la inni la ajidu riha Yusuf, hakika mimi napata harufu ya Yusuf, kana nasikia kwa mbali kama harufu ya Yusuf, Yusuf yanijia. Qalu tallahi innaka la fi dhalalika alqadim, akamwambia wallahi wewe baba bado kwenye makosa yako yale ya zamani, fikra zako zile za kimakosa zamani uko nazo. Yusuf hayuko tena, kwa maana Yusuf kashakufa, aliliwa na mbwa mwitu. Kwa hiyo akasema masala ya dalali. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye wajadaka dhalan fahada, Allah alikukuta wewe uko katika makosa, uko katika ilmu, Allah akakuongoza. Tayib, jamaa hawa walifanya taasub, wakaona wingi wao unaweza kuwasaidia na kwamba wingi wao unawafaa, na wakajisifia nao mbele ya Allah, mbele ya baba yao, wakamwambia wa nahnu usba. Na hii ni ujub, kujiona. Kumbe wingi haufai chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala, wala mbele ya hakika ya mambo. Wingi unaweza kusaidia katika baadhi ya wakati, lakini si hoja. Sasa wao walitaka wao wapendwe kwa sababu wao ni wengi, na mambo yalivyo hasa kwa upande wa Allah tabaraka wa taala, mambo yanapokwenda hayazingatii wingi, haizingatii kamia, huzingatiwa kaifia, yani mko wangapi haizingatiwi, kinachozingatiwa mkoje, hivyo mlivyo mkoje, mko kweli kwa Allah tabaraka wa taala, mna haki nyinyi ya kupewa izza na Allah tabaraka wa taala au la? Kwa wao wakajinaki na wakajisifia kwa wingi wao. Jambo hili pia liliwahi kuwaponza Waislamu katika baadhi ya mawaqifu na makafiri katika vita vya Hunain. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Allah anasema kwa hakika Allah alikunusuruni nyinyi katika sehemu nyingi tu, pia amekunusuruni siku ya Hunain Pale ambapo uliwapendezesha nyinyi wingi wenu, lakini haukusaidia chochote. Wadaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin, ikawa dhiki kwenu nyinyi ardhi, pamoja na kwamba ardhi ni pana, lakini mkaiona ardhi imekuwa ndogo, mmebanwa kiasi ambacho hamna pa kupumulia, ardhi mkaiona kuwa ni ndogo, kisha baadaye mkageuka hali ya kuwa ni wenye kukimbia. Lakini kwanza mlighurika na wingi wenu. Kuna watu walisema lan nughlaba al-yawma an qilla, leo tutashindwa kwa sababu ya uchache. Siku zote pengine mambo yanakuwa magumu kwa sababu tuko wachache, lakini leo sababu ya uchache haipo, hatutashindwa kwa sababu ya uchache, hata kama kuna sababu nyingine. Pamoja na wingi wao, Waislamu walikimbia katika vita vya Hunain kwa sababu walighurika na wingi. Kwa hiyo wingi sio unaosaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kuna fawaidi nyingi, lakini naona na wakati la yasmahu lana. Katika watu waovu ndani yake pia anaweza kupatikana wengine wana afadhali, wana wema. Na mfano ndugu zake Yusuf, kwa sababu jambo lao lilipanga pamoja wote. Wote walikubaliana kwamba Yusuf awekwe mbali na baba yao, na maamuzi ya kwanza yalikuwa ni magumu ya kuuawa, lakini wengine wakaonekana wana afadhali kidogo, msimuue jamaa, mtupeni tu mahali fulani, huyo ataokotwa, itakuwa tumeepusha ishara, tukimuua itakuwa jambo baya sana. Ikawa walizungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo pamoja na uovu wao waliokuwa nao, kuna mwingine kidogo akafanya takhfifu, ndio kupatikana takhfifu na Yusuf akabaki hai. Lakini yote haya ni mambo ya Allah tabaraka wa taala, yote ni mambo ya Allah. Allah alitaka iwe hivyo, lakini kwa kuua au kumuua Yusuf pia alikuwa waweza. Kwa hiyo shari ziko katika darakati au katika manazil zinatofautiana, haziko shari moja kwa moja. Kuna wengine shari nyingi zao ziko hafifu katika hao hao maadui. Pia matukio haya yote yanaonyesha kwamba ndugu zake Yusuf hawakuwa manabii, kwa sababu manabii nao wangelikuwa ni manabii wasingeweza kuthubutu kufanya vitendo kama hivi. Manabii hawezi kufanya jambo kama hilo kwa sababu wao ni maasumu. Tusheke na haya. Kuna swali lolote? Swali limekuja kwa kuwa Nabii Yakubu ndio Israeli. Sema kwa laqab ndio sasa, kwa laqab. Na watoto wake ndio Banu Israeli. Je, Nabii Yusuf pia katika Banu Israeli? Naam, si mtoto wa Yakub. Tunasema kwamba Yakub ndio anaitwa Israeli. Yakub ndio Israeli. Na watoto wake ndio watoto wa Israeli. Kiarabu Banu Israila, wana wa Israeli, watoto wa Israeli. Israeli ni Yakub. Na Yusuf ni katika watoto wa Yakub. Kwa hiyo Yusuf ni katika Bani Israeli. Na kutokana na wao ndio yamezalikana mataifa 12 na 10 asbaqan umama. Asbaqan 12, mataifa 12. Na Yusuf ndiye aliyewatoa wazazi wake na Bani Israeli wote kwa ujumla kutoka kwenye ardhi yao ya Filistini, kwenye baadhi ya Filistini, akawapeleka Misri. Wakaishi Misri kwa miaka mingi, na aliyekuja kuwatoa ni Musa, akawatoa Misri ili awaingize katika ardhi yao al-ardh al-muqaddasa. Na kuna kisa tutakuja kukieleza kimethibiti, kisa ajuzi Bani Israili. Kuna wasia ambao uliachwa kwamba wakitoka wana Israeli Misri, basi wasimsahau Nabiiullah Yusuf, mifupa yake na ichukuliwe waondoke nayo. Walisafiri nayo, waliondoka nayo. Tutakuja kueleza mahala pake insha Allah. Wakiwa na Waisraeli tena walitoka Misri. Aliyewaingiza Misri ni Yusuf, aliyewatoa Musa alayhi salatu wassalam. Wajawazna bi bani Israila al-bahr. Swali lingine kama ni naam, tafadhali.
Jazakallahu khairan. Katika darasa ya jana kusema kwamba ndoto usisimulie isipokuwa ndoto upaswi kusimulia isipokuwa kwa watu wawili, kwamba ima kwa mtu unayempenda sana ndoto nzuri, au kwa mtu mwenye akili sana.
Ndio sauti. Ndoto.
Sasa huyu mtu unayempenda sana, mtu unayempenda ushajua faida yake kwamba hatakufanyia kosa, na faida ya kuambia mtu mwenye akili sana.
Allahu a'lam.
Lakini katika taratibu ilivyo ni kwamba mtu anapoota ndoto ya kumfurahisha, ndoto yanaonekana ni ndoto ya kheri, asimsimulie mtu yeyote. Na kuna vikao maalum za watu kusimulia ndoto zao, ni makosa. Watakiwa umsimulie yule uliyempenda wewe, kwamba mimi yule nampenda na nina thika naye, bwana, nimeota jambo fulani kadha wa kadha wa kadha, katika bishara za kheri mathalan, basi. Na ndoto mbaya usimsimulie yoyote, ndoto mbaya za kutisha na zile za kipuuzi ndio kabisa. Naam,
Tunataka kujua pia habari ya kwamba wengi wakizungumzia kuna kisa cha Yusuf kusema ni baadaye kwamba ni mwanadamu mzuri kuliko wanadamu wote. Sasa hii tumekubali kwa kweli au ni
kuhusiana na Nabii Yusuf kwamba ndio mwanadamu aliyepewa uzuri kuliko wanadamu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alisema maneno haya alipopandishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbinguni. Katika mbingu ya kwanza alikutana na Nabii Adam, na mbingu ya pili kama sijasahau alikutana na Isa bin Maryam na Yahya bin Zakaria. Nadhani mbingu ya tatu alikutana na Nabii Yusuf. Waqad u'tiya shatra al-husn, na hali kwa Yusuf amepewa nusu ya uzuri, uzuri wote wa vitu vyote duniani, basi nusu yake na Yusuf, nusu ilikuwa mtu mwingine. Kwa alikuwa ni binadamu, alikuwa na uzuri wa kupitiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfananisha Nabii Musa na mtu katika kabila la Azdi Shanua, alafu akamfananiza Nileta na wako lakini hukumu simtalizima na
Nibadilishe mbio, nibadilishe mbio.
hawa mtu zima Nancy mzima usingezima ingepiga shoti kama wewe rudi. Hata tuendelee. Kwa Nabii Yusuf amepewa utiya shatra al-husn, amepewa nusu ya uzuri, na hivyo ndivyo imethibiti katika hadithi. Nabii Musa, Nabii Isa alimfananisha na Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, na Musa alimfananisha na mtu katika kabila la Shanua. Alafu akasema nikamwona Ibrahim akiwa amefanana na sahibukum, yani na yeye mwenyewe na mwenzenu nabii wenu Nabii Ibrahim na Mtume sallallahu alayhi wasallam wanafanana alayhi salatu wassalam. Ama Nabii Yusuf yeye amesema wazi kwamba utiya shatra al-husn, alipewa nusu ya uzuri wote, alipewa Yusuf. Yusuf ni aya katika ayati Allah kwa uzuri, na ndio maana tunasoma hapo mbeleni zilipotangaa habari katika miji ya kwamba mwanamke yule wa mheshimiwa alimtaka Nabii Yusuf, wakashangaa wakasema mwanamke sisi tulikuwa tukimdhania mwanamke mzuri, lakini imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi, mwanamke mheshimiwa amtaka kijana wake wa kazi au mwanamke mheshimiwa amtaka mtoto wake wa kumlea, ikiwa yule kijana mwenye hamtaki yeye amtaka aje? Yule mwanamke akaona, aliposikia maneno yao na vitimbi vyao na usengenyaji wao wakimsengenya mitaani, ndio akaandaa ile dhifa. Wa arsalat ilayhin wa atadat lahunna muttakaa wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruji ilayhin falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Wao walikuwa hawajui Yusuf, hawajui kumuona. Kwa hiyo akawakusanya wanawake wote wa mjini wale wakizungumza maneno, njooni. Akaandaa vifaa, akawapa matakia ya kuegemea, wakapewa matunda na visu kuleni. Kisha wamekaa watu wamenogewa na mambo yao. Yule mwanamke akamwambia Yusuf, toka hapo, hebu jitokeze. Yusuf akajitokeza kwa wanawake wale. Wanawake wote walihamaki, wakapiga la haula wote. Wakasema hasha lillah, takasika na makosa ni kwa Allah tabaraka wa taala. Sema hadha bashara, huyu si mtu, huyu si binadamu. In hadha illa malakun karim, hakuwa huyu isipokuwa ni malaika mkarimu mtukufu. Huyu ni malaika, si binadamu. Lakini tayari washajikatakata, hawajui, hisia zimewapotea.
Sasa ni mtu wa kawaida? Si mtu wa kawaida. Watu wapoteza hisia hawapo, waangalia mashaallah, haya huku mtu ajikata damu za mwagika hajui. Kwa hiyo ni kweli kabisa, ni Qur'ani ndio inaeleza namna hiyo. Tosha na haya. Tosha. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.